Hello wajasiriamali, habarini za siku ya leo, siku nyingine tena ambayo tumepata kibali tena. Tunaenda kujifunza somo letu zuri kabisa la kutengeneza sabuni ya maji nzito kabisa. Hii inafahamika kama multipurpose soap au liquid soap. Sabuni ni nzuri na ina masoko pia, ukiweza kutengeneza katika ubora mzuri na uzito ambao unatakiwa na itoe povu. Moja kwa moja tuendelee. Hivyo hapo ni baadhi ya vifaa ambavyo vinahitajika muhimu katika utengenezaji wa hii sabuni ya maji ya multipurpose kama vinavyoonekana. Tunaanza kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza kabisa, chukua jaba lako la kufanyia mkorogo, unaweka chumvi na silesi. Hivi ni vitu vya kwanza kabisa kuanza navyo. Anza kuweka chumvi, lakini hakikisha kwamba ndani ya jaba pasiwe na chochote zaidi ya chumvi na hiyo silesi ambayo unaiweka hapo. Baada ya hapo basi utakoroga vizuri mpaka uhakikishe kwamba hiyo chumvi na silesi ambayo umeweka ndani ya jaba imeshikana vizuri na hakuna chembechembe ambazo zinaonekana aidha za silesi au za chumvi. Uhakikishe kwamba kimekuwa kitu kimoja, yani kama ugali fulani hivi, kama hivi inavyoonekana. Hapo tayari sasa ninaamini silesi yangu na chumvi imeshikana vizuri kabisa. Kumbuka darasa hili tunawaletea wajasiriamali ili na wao waweze kujiajiri pia, wajitengenezee ajira pale walipo. Baada ya kuhakikisha kwamba ule mkorogo wangu umeshikana vizuri, nitaanza kuchota yale maji yangu lita moja moja na kuweka kila baada ya dakika 2. Hapo nishaweka jagi moja tayari la maji. Ninakoroga. Nikihakikisha kwamba mkorogo wangu umechanganyikana vizuri, ninachukua jagi lingine la pili tena la maji, ninaweka kwenye mkorogo wangu ili kwamba nataka sabuni yangu. Mara nyingi wajasiriamali wanatengeneza sabuni ambazo zinajitenga. Ni kuto kuzingatia ukorogaji pia na ratio ya chumvi pamoja na silesi. Yes, ninaendelea. Nikiona matokeo mazuri basi ninaendelea kuweka maji. Na katika chombo kingine huku ninaamua kupima lita 3. Nitakwambia ni za nini. Hizi lita 3 nilizopima, ninaamua kukoroga sodashi yangu pembeni. Ninaweka sodashi, ninachukua na sulfonic pia, ninaweka huku huku pembeni huku kwenye chombo kingine ambacho nimetenga lita 3. Kumbuka kwamba utengenezaji huu hapa ninatengeneza lita 26 za sabuni ya maji nzito kabisa, ambayo ni lazima tu iwe na soko popote pale, kwa sababu wateja mara nyingi wanaangalia ubora wa bidhaa. Ule mkorogo wa sodashi na sulfonic ninauhamishia kwenye ule mkorogo wa silesi na chumvi, usisahau hiyo. Unapokuwa unamimina basi usimimine kwa mara moja, mimina taratibu kwa kunyunyizia kama unavyoona kwenye picha. Basi kama kuna mabaki yatabaki, utachukua maji ambayo yako kwenye kipimo cha lita 26 ili usitoke nje, utasuuza nacho kwa sababu kuna mabaki ya silesi pamoja na kuna mabaki ya sodashi pamoja na sulfonic. Ndiyo, ninaendelea ninaweka glycerin. Kumbuka kwamba kazi ya glycerin kwenye sabuni ya maji ni kuhakikisha kwamba yule mtumiaji asipauke baada ya kutumia. Na ninachukua pia hapa nimeweka orange fresh. Hiyo ni perfume ambayo mimi naipenda kuweka katika sabuni yangu ambayo naitengeneza. Ninaongezea kiasi ili kwamba sabuni yangu napenda inukie. Yes, ni wateja wangu wanapenda, licha ya mimi kupenda pia. Ninachukua pia CDE, ninaweka kwa ajili ya kuboost mapovu. Sabuni yangu napenda iwe na mapovu mengi zaidi ili wapende wateja wangu. Ninaweka citric acid, ambayo hii citric acid inazuia, hii ni preservative, inasaidia sabuni yangu isiharibike kwa muda mrefu. Na hii ya blue hapa ni rangi. Sabuni yangu napenda iwe na color ya blue. Kwa hiyo usiache kuniandikia maoni hapo chini wakati unaendelea kuangalia hii video, labda kuna kitu gani ungependa tuendelee kuleta katika hii darasa la daraja la wajasiriamali. Ndio, ninaendelea kukoroga. Hakikisha kwamba kwenye upande wa maji usiweke maji mengi kwa wakati mmoja. Ndio maana hapa unaona kipimo changu ni lita 1. Kwa hapa ninaweka lita 1 kila baada ya angalau ya dakika 2. Yes, ninaweka ya maji ambayo ni lita 1 pia. Ninaendelea kukoroga. Ukorogaji, kumbuka ni ukorogaji kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Usipende kuchezesha ukorogaji. Kama umeanza left to right, basi iwe left to right mwanzo mwisho. Kama pia utaanza right to left, basi iwe mwanzo mwisho upande huo huo.
Kumbuka kwamba kuna kitabu ambacho kinaonekana mkono wa kushoto chini. Hiki kitabu kinafahamika kwa jina la Miliki Kiwanda Chako. Yes, unaweza ukanunua hicho kitabu na kina masomo zaidi ya bidhaa 15 ambazo zinatengenezwa viwandani, na ukajipatia leo ukaanzisha kiwanda chako popote pale ulipo. Unaona sabuni yetu kabisa ni nzito na inalendemka. Kwa hapa ninaona rangi yangu imepauka, basi naamua kuongezea kidogo ili rangi yangu ikoe. Baada ya kufanya mkorogo wako vizuri, utaiacha sabuni yako angalau basi masaa 3 ili iweze kushusha povu, maana sabuni huwa unapomaliza kukoroga tu inakuwa ina povu jingi sana. Nikuombe usisahau kuniandikia maoni yako, na kama unahitaji kitabu pia unaweza ukaniambia nikutumie popote pale ulipo, na namba zako pia uniachie hapo.